Wengi wamejitokeza hadharani kuonesha nia ya kutaka kugombea ubunge. Wapo ambao wamechukua hatua na kwenda kubisha hodi kwenye milango ya ofisi za vyama vyao kuomba kugombea nafasi hiyo. Katika kuonesha ni kwa namna gani wengi wamehamasika, hadi kufikia Julai 15 mwaka huu, watiania zaidi ya 8,000 walikuwa wamejitokeza kuomba ridhaa ya kugombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi pekee. Pamoja na hamasa hiyo, je, wafahamu sifa kuu tano za mgombea wa ubunge? Baada ya kushuhudia wimbi kubwa la wagombea, Daily News Digital inakuletea sifa hizo kwa kina kama zilivyobainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Mosi, awe raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu yangu, kama wewe si raia wa Tanzania, basi sifa ya kwanza kabisa imekutoa kwenye mchezo. Lakini sifa ya pili iliyobainishwa ni awe ametimiza umri wa miaka 21. Kama upo chini ya umri huo, ndugu yangu, ubunge kwako inabaki kuwa ni ndoto. Sifa ya tatu, awe anajua kusoma na kuandika kwa Kiswahili ama Kiingereza. Lakini sifa ya nne, awe ni mwanachama na ni mgombea aliyependekezwa na chama cha siasa. Na ndio maana hivi sasa kila anayejihisi ana sifa anakwenda kwenye chama husika kuchukua fomu. Bila shaka sifa hii wameisoma vizuri. Lakini sifa ya tano iliyotolewa na tume ni awe hajatiwa hatiani na mahakama yoyote kwa kosa lolote la kukwepa kulipa kodi yoyote ya serikali katika kipindi cha miaka 5 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Kama umekwisha wahi kutiwa hatiani kwa kosa hili, ndugu yangu, wewe pia umekosa sifa za kuitwa mbunge. Hizo ndizo sifa tano ambazo kama bado unajishauri kwenda kuchukua fomu, basi zijue kwanza ili uweze kujiridhisha. Hii ni Daily News Digital, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Asante na uwe na wakati mwema na tafakuri njema katika kipindi hiki cha kwenda kuchukua fomu.